Sauti ya Mamlaka kutokea Moli Online TV na hii ni M Updates. Yes, Ali Kamwe, ameweza kushare post kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kwenye posti yake akiweza kusema ugomvi na utaka na kazi naipenda. Viongozi naombeni hata saa 24 tu, wakuu, uvumilivu unanishinda, kijana wenu fundo limejaa kooni. Yes, baada ya leo Haji Manara kufanya interview na waandishi wa habari pale Serena Hoteli, akizungumza kwanza kuhusiana na tarehe mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye 29 watafanya mashindano ya kusoma Qur'an, sio kuhifadhi, kusoma Qur'an. Lakini kwenye interview yake pia aligusia masuala ya michezo. Kama unavyomjua Haji Manara, yes, kwenye michezo ni sehemu ambayo hawezi kujizuia. Basi kwenye interview yake na waandishi wa habari aliweza kuzungumza akisema kwamba yeye ni GOAT kwa wasemaji wote nchini, yani wasemaji wote nchini yeye ni GOAT, na yeye ndo amefanya tasnia ya wasemaji nchini imebadilika. Kipindi cha nyuma wasemaji wote walikuwa wanatembelea bodaboda, lakini baada ya yeye kuwa msemaji nchini amebadilisha tasnia ya usemaji. Leo wasemaji wanatembea na G-Wagon, wanatembea na V8, lakini yote ni sababu yake yeye. Na pia ameweza kuzungumza, alikaa kwa muda mrefu sana hajazungumza kuhusu mpira, lakini amezungumza kidogo tu, nchi yote imeweza kuzizima kuhusu yeye, na akitamba kwamba yeye ni GOAT kwenye swala la usemaji wa mpira. Lakini kumbuke pia siku kadhaa aliweza kufanya interview na kituo cha Crown FM, Crown TV, akizungumza kwamba kiasi fulani kama Yanga wanafeli kwa namna fulani, kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakuja kwenye timu na wanashindwa kupata nafasi, wanaondoka. Kwa hiyo inasababisha Yanga kudrop, na tumeona pia msimu huu klabu ya Yanga imeweza kuishia hatua makundi kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini ana mechi kesho kutwa dhidi ya Simba, itafanyika machi moja kwenye uwanja wa Amaan pale Zanzibar. Kwa hiyo wengi wakitafsiri kwamba Haji Manara kama anawatoa kwenye lele hivi watu wa Yanga, viongozi pamoja na mashabiki. Hivyo msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe anaona kama kitu kimemkaa kooni hivi, hajapenda ule uzungumzaji wa Haji Manara akisema kwamba klabu emu impe hata masaa 24 tu, akutane hata na Haji Manara waonane, iwe battle ya face to face. Huyo ni Ali Kamwe anataka kukutana na GOAT Haji Manara ambaye amezungumza kwamba yeye ni GOAT wa wasemaji nchini, akitamba kwamba hakuna msemaji ambaye hatafika hata robo ya ubora wake Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa hivi ni diwani wa Kariakoo. Basi hii ni Moli Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.